Mambo vipi Dar es Salaam, what's up mwana HAS_billion, uko poa? Mambo yamekuwa ni mengi sana mitandaoni na of course mimi nilikuwa sitaki kabisa kuisogeza hii story karibia na wana HAS_billion kwa sababu nilikuwa naona like haina nguvu kihivyo, ni umbea tu wa ndani kwa ndani. Bwana bwana bwana. Sasa wana HAS_billion wamekuwa kiforce sana tuweze kuisogeza, na of course kwa sasa nalazimika kuweza kuisogeza pia kwa sababu nimeshalazimishwa hivyo. Story ya Konde ama Harmonize kumbeba mke wa DJ wake, namzungumzia mrembo POSHYQUEEN, ni moja kati ya story ambazo mimi nilisema siwezi kudili nayo kwa sababu unafahamu maisha ya kisanii, lakini kwa sababu pia wana HAS_billion kupitia WhatsApp DM yangu wameniuliza sana lile swali. Nadhani wale ambao wamepata nafasi ya kuweza pia kupita pale mtakuwa mmeona niliamua kulifafanua kwa kutumia WhatsApp status kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi. Hivi ni kweli Harmonize ana uwezo wa kumuiba mke wa rafiki yake kipenzi ambaye ametoka naye mbali kiasi kile? Lilikuwa ni swali ambalo nilikuwa naulizwa. Hivi inakuwaje? Mbona kama tamaa zimezidi? Kwa nini POSHYQUEEN pia asijitambue, aamue kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anajua kabisa huyu ni bosi wa mume wangu, ambapo wengi wanasema ni bosi wa bosi wangu, kwa sababu mara nyingi wanawake wakipenda alafu wakazama kwenye ulimwengu wa mapenzi, mpenzi wao wanamgeuza kuwa mume na mume anageuzwa kuwa boss. Kwa hiyo hata wanaume pia ishafikia hiyo hatua ambapo unakuta mwanaume kama mke wake anampenda sana, unakuta anamuita, ngoja kwanza nimuulize bosi wangu, ngoja nimpigie bosi wangu nimuulize kama kikubali basi nitaliruhusu. Of course pia hata majirani ambao nimekuwa nikikaa nao nikipiga nao story, anaweza akafika akasema, bosi wangu mambo vipi, anamwambia mke wake. So neno bosi lishakuwa ni neno common sana kwa watu ambao wanapendana sana. Harmonize na DJ7 ni watu ambao wametoka mbali sana, yani kwa viwango ambavyo nadhani hatuwezi ukavieleza. Tokea Konde amejiengua Wasafi, DJ7 alikuwa pale kumpambania sana. Sasa swali ni kwamba je, ni kweli hawa wawili wameingia kwenye hili ambalo tunaliona kwenye mitandao ya kijamii, ama ni yale mambo ambayo inabidi tuyache tu kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo of course tumeshazoea pia yamekuwa akijitokeza? Mimi naomba nikupe scenario kama tatu ambazo nadhani hata wewe mwana HAS_billion utakuwa miongoni mwa watu ambao pia wanaweza akasimama akawaza na kuwazua, akawaza na kuwazua, afu akasema oh, kumbe ikogo hivi. Halafu wapi inaweza ikawa ni rahisi sana kuweza kutambua. Picha jinsi lilivyoanza, mimi linanipa picha tofauti na vile ambavyo baadhi ya watu wanawaza. Mnalikumbuka picha lilivyoanza la Hamisa Mobetto na Konde? By that time Harmonize anaonesha interest za kumhitaji Hamisa Mobetto. Mnakumbuka jinsi ambavyo picha ilikuwa limeanza? Basi kama unakumbuka vizuri namna ambavyo picha ilikuwa limeanza, ukarudi tena sasa hivi ukaangalia huku ambapo hili picha linaanza la POSHYQUEEN pamoja na Konde, unaweza ukayaoanisha yale matukio kwa sababu ni matukio ambayo yana learn sambamba. Unaweza ukaona nini ambacho kinaweza kuwa kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Labda nikukumbushe tu, wakati Konde ameposti picha yake ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa amevaa nguo ambazo zilikuwa zina picha ya Hamisa Mobetto, watu walijua kabisa Hamisa Mobetto na Konde wameamua kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, na kuna baadhi ya watu wakapiga kidogo majungu pale, wakamchapa Konde na kusema kwamba huyu anaamua kutembea na kiki ya bosi wake aliyekuwa bosi wake Chibu Dangote, namzungumzia Simba la Masimba Dangote, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake. Kwa hiyo watu wakasema kwamba itakuwa labda ni kiki na vitu vingine kama hivyo. Wengine wakasema ni serious kwa sababu kila mmoja anaruhusiwa kupenda bwana. Harmonize pia alikuja akatupia, akaweka pale Instagram kupitia Insta story akasema kwamba sio kiki kwa sababu ana deserve kuwa na mtu kama Konde, na of course akimkubalia atakuwa ni mwanamke wake wa mwisho kuweza kuwa naye. Na nakumbuka pia aliweza pia kuweka baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba anatambua uwepo wa mwanaume mwingine kwenye ulimwengu wa maisha ya Hamisa Mobetto, na sio Chibu, alikuwa yupo na mwanaume mwingine pia. Akasema kwamba anatambua tayari una mtu, lakini hainizuii kupenda.
I wanna make you a side nigga. So akawa amezungumza hivyo kupitia akaunti yake ile ya Insta story, na baadaye pia tukaona akatengeneza na cover. Akatengeneza cover ambalo lilikuwa lina picha Hamisa Mobetto, akawa ameishikilia, na wakati ameishikilia baadaye akapost kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story pia, na baadaye akaja pia akaposti mpaka kwenye feed, watu wakasema Konde kazama. Na kuna baadhi ya watu walisema siku zote Harmonize akiingia kwenye mapenzi anaingia mzima mzima, yaani anajaa halafu anajaa tena. So ikawa imeonekana kama vile amezama kwenye ulimwengu wa mapenzi kabisa na Hamisa Mobetto, na hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa na uwezo wa kuribisha hilo, kwa sababu ni vile tunaongea yale ambayo tunayaona, Si ndio mwana bilioni, yale ambayo tunayaona ndio ambayo huwa tunaongea. Of course ni yale ambayo pia huwa tunaambiwa ndio ambayo huwa tunayaongea. Ikawa imeenda hivyo, stories kawa ni nyingi sana. At the end penzi likawa vile ambavyo tulifanikiwa kuweza kuona, nyimbo ikatoka na vitu kama vingine. Sasa ukija upande wa pili wa DJ7, kwa ambavyo mimi binafsi namfahamu, ni moja kati ya watu cool sana, lakini sio watu cool tu, ni moja kati ya watu ambao DJ7 na Harmonize yani dam dam wameiva, yani ni washikaji afu ni washikaji tena. Halafu kiangalia, nadhani ndo mtu pekee ambaye Konde hana uwezo wa kwenda sehemu yoyote kwenye tour bila uwepo wa DJ7. Kama mnakumbuka, kuna baadhi ya tour ambazo zimefanyika nchini Marekani ambapo Harmonize kuna kipindi ambacho alimwacha Jablanti wakati Jablanti bado yuko kwenye ulimwengu wa Konde Gang kabla hajatoka na kuamua kwenda kujitegemea. Lakini pia kama unakumbuka, the same thing happened kipindi ambapo Harmonize alienda kuperform Rwanda, alienda kuperform Congo, alienda kuperform pia ilikuwa ni nchi ya Uingereza, tuliweza kuona. Kuna kama sichanganyi mada hapa, kuna show pia Harmonize aliwahi kwenda kuiperform kule nchini Australia ambapo alikuwa anapatikana mpenzi wake, kama namkumbuka, yule mwanamke ambaye alianza naye maisha kwenye ulimwengu wa mahusiano, yale mahusiano ambayo yalikuwa sasa serious, tunaona kwenye mitandao ya kijamii tokea yuko bado WCB Wasafi, na anamzungumzia Sara. Sara. Yes, Sara. Tuliweza kuona pia DJ7 alikuwa pale. Ukaribu wa DJ7 na Harmonize so karibu ambao unaweza ukatenganishika kirahisi sana, na watu wanazungumza vitu vingi sana. Sasa tukijaribu kulink out huu karibu na tukaangalia namna ambavyo Harmonize alianza kumzoea pia Poshyqueen kipindi ambapo DJ7 alikuwa naye, na Konde pia alikuwa anavaa mpaka nguo, anavaa zile nguo ambazo zilikuwa na picha ya Poshyqueen. Watu wakasema ameingia naye kwenye mahusiano. Baadaye baada ya muda mfupi kupita tukaja kuona pia DJ7 wakati Harmonize anaposti zile picha alikuwa yuko na DJ7 na alikuwa pia na Poshyqueen. Kwa hiyo walikuwa ni couple ambayo ilikuwa ina ukaribu sana kati yake yeye pamoja na Konde Boy pia. So kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye engo kama hizo. Lakini pia baadaye mambo yakawa yameendelea na mambo yakawa yamekuwa ni mengi sana kwa namna ambavyo nilikuwa nimepata time ya kuweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nikasema kama ni kweli, I say hii inaweza ikawa ni vita ya Ukraine pamoja na, tusiongelee mambo ya vita by the way. Yaani itakuwa ni hatari. Itakuwa ni hatari sana. Lakini pia tukija kwenye upande wa pili, kuna possibility kubwa sana Harmonize pamoja na Poshyqueen wakawa hawako kwenye ulimwengu wa mahusiano, na Harmonize akawa hajatembea hata na Poshyqueen, na uwezekano pia wa DJ7 akawa yupo nyuma ya kamera na ambaye ndio huenda yuko na rekodi vyote vinavyoendelea ukawa pia ni mkubwa vile vile, kwa sababu tayari tunatambua na tunafahamu fika kwamba kuna kitu kinaitwaga project, na Konde kwa kutembea na Kiki, huyu mshikaji ya jambo, yani ni kama ame take element za Chibu Dangote ambaye alikuwa ni boss wake. Na isitoshe pia nadhani tumetambua wanasemaga a halfway of his music career, hiki ni kizungu. Nusu ya safari ya mziki wake alikuwa karibu na Diamondplatnumz na ameshabeba vitu vingi sana ambavyo Diamondplatnumz amekuwa akivifanya. Kwa hiyo ni kama anafahamu njia za kupita kwa asilimia kubwa sana, namna ambavyo Diamondplatnumz alikuwa anapita na anatoboa, Konde anajua namna ya kupita na kutoboa. Na isitoshe pia tulikuwa tunaona Diamond alimkumbatia sana Konde, akamweka karibu. Baada ya kumweka karibu Na uhakika asilimia kubwa ya vitu vyote ambavyo Diamondplatnumz alikuwa anavifanya pia Konde Boy alikuwa anavifanya, na hilo linanifanya pia niweze kutambua kwamba oh, inawezekana ndugu yetu njomba yetu anaelewa kwamba nikipita engo hii basi naweza nikafanya jambo. Na of course kifikiria kwa haraka DJ7 na Harmonize kwa ule ukaribu, Konde akipita na hiyo engo ya kuweza kupromote jambo anaweza kaenda mjini na kitu kikanyanyuka. So inawezekana kabisa ikawa ni moja kati ya business plan ambao wameshaitengeneza wao kwa ajili ya kurudi tena mjini. Yamekuwepo pia madauti mengi. Labda nikusomee baadhi ya vitu ambavyo vinaleta madauti zaidi na ambavyo pia huenda mwana has_billion na wewe unaweza kuwa umekutana navyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii na ukawa pia na wewe umeamua kuamua. Na nitakachokifanya kwanza, nitapita HBTV_Harisbillion ambapo tulikuwa tushakuwekea hizi story kwa ukubwa kidogo na tumeziweka tokea siku ya jana, ambapo tuliandika hivi, unaweza kuwa unaiona. Unaweza pia na ukatumia akaunti yako ya Instagram kuweza kuingia kwenye hii akaunti ya Instagram pia kwetu ambayo ni HBTV_Harisbillion, ambapo tuliandika rafiki yako wa karibu akitembea na mpenzi wako ama mke wako utamsamehe? Swipe kutazama kilichotokea kati ya Harmonize pamoja na DJ7, ambapo sasa kuna hii picha ambayo inaandika ugomvi mzito kati ya marafiki wawili wa muda mrefu wazuka. Ikawa ni title ya hii picha ambayo pia najua mwana has_billion utakuwa umepata time of course ya kuweza kupita huko Instagram na utakuwa umekutana nayo. Ukitazama hapa DJ7 aliweza kuandika ujumbe wenye uchungu dakika 46 zilizopita, tukawa tumeipata hii na sisi tukaamua kushare pia na wana has_billion. Hii hapa unaweza kuwa unaiona hii post ambapo alikuwa ameandika marafiki ni wanafiki sana, yaani wanakuja na ushauri mwingi kumbe wanamtaka mkeo. Akaweka emoji za kuchukia like emoji fulani hivi za kuchukia. Akawa amemaliza hivyo. Baadaye pia DJ7 akaamua kumunfollow kabisa Konde, yaani akaondoka, hataki mazoea tena. Ngoma yake imechukuliwa, hataki tena mazoea. Niliamua kusearch. Ukiangalia DJ7 hapa amefollow watu 4375. Lakini kwenye hao watu 4375 Harmonize ameondolewa. So unaweza kuona kwamba kama kuna ukweli basi ni uchungu mzito ambao DJ7 anaupitia by this time around, lakini kama hakuna ukweli wowote, mambo ya mitandao as you know. Baadaye pia DJ7 akatumia Insta story yake kuweza kuandika huu ujumbe ambao wacha ni usome kwa ajili yako mwana has_billion. Ameandika, tunaumizwa na watu tunaowaamini, tunaowaona ni marafiki zetu wa karibu. Akamaliza hivyo. Na baadaye tena akaweka pia nyingine ambayo tulikuwa tumeshaiunganisha. Ukiangalia hapa kuna post ya kwanza na kuna hii post ya pili. Kwenye hii post ya pili alisema watu fake. Watu fake. Akawa ameandika hivyo. Baadaye pia bwana, kulikuwa na komenti nyingi sana. Nilijaribu kusoma baadhi ya komenti za wadau ambao walijitokeza na kuweza kuandika. Kuna Mr FFU_TZ alisema sasa ni nani alaumiwe hapo? Swala ambalo pia niliuliza kupitia status, nani alaumiwe hapo kati ya Konde ana huyu mrembo PoshyQueen ama pia DJ7 ambaye alimsogeza PoshyQueen kwa Konde? Nani alaumiwe kati ya hao? Nilipokea pia comment ya mshikaji wangu wa karibu kabisa Taita Konde Gang, mshikaji wa karibu pia na Harmonize pale Konde Gang, anaitwa Taita. Alikuja akasema, kwani alishawahi kuoa huyu? Mbona hivyo jamani? Anauliza, kwani DJ7 alishawahi kuoa? Kwa hiyo kama hakuwahi kuoa, Konde ana haki ya kupita naye, anamaanisha hivyo. I don't know, I don't know, I don't know. Lakini pia nipate time ya kuweza kupita kwenye akaunti za watu wengine pia kuweza kutazama wao wanasemaje baada ya hii story kuweza kusambaa mitandaoni kwa ambao walifanikiwa kuposti. Lakini labda nikusomee comment chache ambazo watu waliweza kuziandika. Kwa mfano kuna hii ambayo huyu aliandika, DJ7 kaamua kumunfollow kabisa Harmonize. Nikapita kwenye account hii na kusoma baadhi ya comment. Kwa mfano kuna comment ya Karima Story alikuja akisema, sasa jamani, atashindana na tajiri? Tom Force anasema Harmonize snitch sana. Kuna jamaa ambaye alikuja akasema, DJ, hiyo pisi kuimiliki itulie na wewe, Ni uongo ndugu yangu. Maokoto ni tatizo. Maokoto ni tatizo. Bwana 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 bwana. Kuna jamaa ambaye amesema sisi wanaume ni shimo. Ameongea kitu ambacho ni kizito sana ambacho siwezi kukisoma of course kwa ajili ya kulinda maadili ya mwana has billion. Au unasemaje mwana has billion? Moja kitu ya comment ambayo nimeipokea pia. Omi_King ananiambia hivi, has billion kushoto kulia. Unakumbuka wimbo ambao alishawahi kuimba Konde Boy? So DJ7 kushoto, Harmonize aendelee kulia ama DJ7 apotee. Ameandika hivyo kwa upande wake. Nimeipata pia Mwaki Msafa anasema DJ7 drop that, unamalizia hii siwezi kuiongea hii. Of course kuna jamaa ambaye amekuja akasema hivi, huwezi kuzinguana na mwanao wa faida kiasi hiki, huwezi. Huyu jamaa pia haamini kama DJ7 pamoja na Konde Boy wamefikia huko walipofikia. I don't know mwana has billion, kwa upande wako wewe una lipi la kuzungumza? Niambie kwa njia ya comment. Of course mimi yangu kazi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Leo nimelazimika kuisogeza hivi kwa sababu pia yale ambayo wana has billion alikuwa anahitaji niweze kuyasogeza. And I guess I'm done. We are done with this, si ndio? Yeah, shout out kwa kila mwana has billion ambaye amekuwa akinipa ya time. Of course pia shout out kwa wale ambao wamekuwa mkishusha matusi mengi na kusema has billion hakikisha kwamba hii story imeenda hewani. Of course nimefanya kwa ajili yako pia. Do, hatari sana. Wewe ikitokea mshikaji wako wa karibu sana ama shosti wako wa karibu sana, kwa upande wa mwana has billion ambaye ni mrembo, ikitokea rafiki yako shosti wako wa karibu sana ametoka na bwana wako, unafanya nini? Niambie kwa njia ya comments. Lakini pia kwa mwana has billion wa kiume, mshikaji kabisa, mwana has billion, ikitokea mshikaji wako amepita na mke wako ama mpenzi wako ama mchumba wako ama demu wako, unafanya nini?